Yes bana, karibu mwanamichezo, tupate uchambuzi wa kina, na hii ni mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Star kutamatika na Simba kuondoka na ushindi wa chuma 2-0, goli la Anicet Oura, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala akawaleta kati wana Lunyas na kuondoka na alama tatu za kibingwa kabisa kutoka Singida mpaka Dar es Salaam na alama zao tatu. Mbukuzi wa soka anabainisha namna ambavyo mchezo ulikuwa, yeye binafsi amevutiwa na nani, ujio wa Mpanzu, Anicet Oura ama Simba ameiona vipi? Mbukuzi, uko vizuri?
Nipo vizuri kaka. Kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Mwaga maneno.
Niulize swali babu.
Umeionaje Simba Sports Club Singida Black Star? Moja mchezo ambao somo umenikamata, lakini hakuna namna, tunazungumza Kabwe. Namna ambavyo mchezo umekuwa, Singida Black Star mara kadhaa amekuwa akitoa game ngumu kweli kweli na tumeishuhudia leo hii. Tathmini fupi ya mchezo kaka, kabla tuendelee kugusia ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Always mechi ya Simba na Singida huwaga ni ngumu. Always. Mechi ya Simba na Singida inakuwaga ni ngumu. Haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Kwa sababu Singida wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana kuingia top 4, sio kuchukua ubingwa. Mimi sijawahi kufikiria kama Singida wana malengo ya kuchukua ubingwa. Sio vizuri.
Malengo yao ni kuishia top 4.
Kuingia top 4, ikiwezekana kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Nafikiri lengo lingine la pili ni kucheza mechi nzuri na Simba Sports Club. Yaani huwa ni mechi tamu sana kwa sababu huwa ni mechi tough. Na mimi nafikiri kwa mashabiki wa Simba nafikiri hawapaswi kuichukulia negative hivi sasa. Wanapaswa kuichukulia positive kwa sababu inawajenga, inaijenga timu kwa sababu wachezaji si hawaumii, ni ushindani tu wa uwanjani. Kwa hiyo wanapaswa kuichukulia positive kuliko kushinda kirahisi. Yaani unapata timu ambayo inakuachia tu unashinda kirahisi. Yaani it's simple to like that. Mimi nafikiri kwa sababu ya kuendelea kujijenga vizuri zaidi Simba Sports Club wanahitaji mechi kama hizi za Singida kwa sababu Singida huwa anatoa game ngumu sana kiukweli. Leo Simba licha ya kwamba Singida walikuwa bora sana na utulivu mkubwa wakiwa makini kuweza kuwazuia Simba Sports Club, bado Simba unaona kuna mapungufu mengi sana ya kiuchezaji haswa kwenye eneo la ushambuliaji ambapo Simba wanawakosa washambuliaji wao wawili, Suleiman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Sijui kwa nini issue ya Jonathan Sowah mpaka leo bado hawajaisolve. Lakini issue ambayo kama ni issue ya kinidhamu walipaswa kuisolve haraka sana na kutoa uamuzi kama wanaweza wakaendelea naye ama wakaachana naye. Sijui vizuri kwa sababu ni mchezaji muhimu ambaye anahitajika kwenye kikosi. Ukiangalia leo kwenye eneo la ushambuliaji Simba walikuwa na struggle. Huo ndio ukweli. Honestly speaking. Yaani walikuwa bado wanashindwa kuwauliza maswali magumu Abdul Malik Hamza pamoja na mwenzake Kennedy Juma, ambao kiuhalisia kama unakutana na mshambuliaji mzuri kwa aina ya ubora wa Kennedy Juma, Abdul Malik Hamza, ni ngumu kuweza kumzuia huyo mshambuliaji. Lakini leo ulikuwa uoni kabisa hicho kitu, uoni. Hiyo yote ni kwa sababu Simba walianza na force number 9 Enos Loemba. Enos Loemba bado mimi nakataa mara 200. Napingana na kocha Steve Barker kwamba anaweza akacheza kama force number 9 na akawapa huo ubora kwenye eneo la ushambuliaji Simba Sports Club. Ni mchezaji mzuri Enos Loemba, lakini mchezaji mzuri wapi? Kwa profile aliyokuwa nayo ni mchezaji mzuri akicheza kama deep line playmaker. Yaani akicheza pembeni mwa kiungo mkabaji anachezesha timu vizuri sana, au akicheza nyuma ya mshambuliaji kama namba 10 anajua kuchezesha timu vizuri sana, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Sasa hiyo pia inamfanya hata ile confidence inaondoka kama umemwangalia leo, kwa sababu kuna muda anapoteza mipira kirahisi, inaonekana hachezi vizuri. Kwa mwisho wa siku kocha anavyojaribu kumrate na yeye mwenyewe akiangalia performance yake inaonekana sio nzuri, confidence inafanya nini? Inashuka. Kwa hiyo akicheza kama force number 9 na kwa jinsi ambavyo alivyocheza leo, uoni huo ubora kwa Simba Sports Club kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini bado Simba unaona ubora wao wanapotoka nyuma, wanapokuja mpaka katikati mwa uwanja, pembeni mwa uwanja anapocheza Libasse Gueye, pembeni mwa uwanja anapocheza Anicet Oura, unaona Simba wanajaribu kutengeneza nafasi kupitia pembeni, lakini pale katikati ndani bado unaona Simba wana struggle sana kuweza kutengeneza hizo nafasi. Lakini namba 2, Option namba 3 ya Simba ni Baraka Mwangosi, si ndio mshambuliaji? Au uongo jamani?
Ndio mwenyewe.
Lakini kiukweli Baraka Mwangosi ukiangalia quality aliyokuwa nayo, tukiwa kweli kabisa, sio quality ya kutegemewa na klabu kama Simba Sports Club. Huo ndio ukweli.
Baraka Mwangosi.
Baraka Mwangosi hata alipoingia angalau unaona alijaribu kuwa pin back wale mabeki wakati wa Singida Black Stars, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kusimama, ana nguvu, sio vizuri Haaland.
Haaland.
Ila Haaland wa mchongo kaka. Umeona hapana. Da, unasemaje ndugu yangu? At least unaona ana uwezo wa kusimama pale akasumbuana na wale mabeki kidogo, anawafanya wale mabeki wasisogee tena mbele kwa ajili ya kuisogeza timu juu. Lakini when it comes kwenye quality ya kutaka sasa kuadhibu wapinzani, hiyo kiukweli bado kuna move moja niliona anatakiwa aibie offside.
Pinzani.
Anatakiwa aibie offside. Yaani unaona kabisa yuko kwenye eneo la kuotea na anaona mstari wa mwisho uko vipi, lakini hata kujiposition kuna muda inakuwa kwake ni ngumu. Kwa hiyo Simba wamemuintroduce yule bwana mdogo. Kama wataendelea kumpa muda wampe muda, lakini kwa kumtegemea yule ni ngumu. Wanatakiwa wafanye haraka sana kuweza kusolve matatizo yao, haswa kwenye eneo la ushambuliaji. Bado sijaona Simba Sports Club wakitoa ule ubora kwa 100% kiukweli kabisa.
Kabwe, ukiangalia namna goli ambalo alisawazisha Singida, unajua Simba wana mabeki warefu na wenye uwezo mkubwa Rushine. Unafikiri kuna namna fulani kama nafasi ya ulinzi ya Simba inajisahau, mchezaji anafunga mpaka free header?
Shomari Kapombe. Obviously moja kwa moja ile ni ya Shomari Kapombe. Na huku upande ambapo alikuwa anacheza Lamin Jaju, ambaye leo Lamin Jaju kawasumbua sana Simba leo. Ule upande wa Lamin Jaju na Ande Kofi Siriri, hao walicheza vizuri sana hii leo upande wa Singida Black Stars. Walicheza vizuri mno. Walitakiwa Nickson Kibabage na mwenzake Anicet Oura walitakiwa kumdhibiti, lakini kama uliangalia ile shambulizi, Nickson Kibabage alichelewa kwenye ile tukio. Anicet Oura alikuwepo lakini hakuzuia. Ikapigwa cross. Cross inapigwa, yule mshambuliaji wa Nandi Mosi, alikuwa ni Mosi yule mshambuliaji wa Singida, anamzunguka Shomari Kapombe. Shomari Kapombe bila kuskani kwamba nyuma kuna mtu anakuja, bila kuangalia huyu mtu lazima nimbugudhi ili asipate nafasi ya kupiga free header. Akamwacha, anakuja kushtuka, jamaa anaruka, anafunga goli kirahisi. Kwa hiyo kwangu mimi yale matukio ambayo yalisababishwa na eneo la defense line. Kwanza huku kwa upande wa Nickson Kibabage, lakini pili kwa upande wa Shomari Kapombe kushindwa kumbugudhi yule Mosi ambaye alikuja kupiga kichwa kirahisi kabisa baada ya kumzunguka. So yalikuwa ni makosa ya backline.
Kabwe, tuzungumzie pia kwa upande wa kuna matukio mengi yametokea, lakini kabla hatujagusia hapo turejee kwa upande wa goli ambao amelifunga Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa Mpanzu ambaye alikuwa hana wakati mzuri dhidi ya Simba kwenye mechi kadha wa kadha, goli ambalo amelifunga leo linamaanisha kitu gani kwenye soka na kurejesha utimamu na ubora wa mchezaji?
Alilihitaji Elie Mpanzu Kibisawala, alilihitaji ile goli sana sana kwa sababu anapitia wakati mgumu, bado hajarudi kwenye kiwango chake ambacho watu wengi tumekuwa tukimfahamu tangia msimu uliopita alivyoingia dirisha dogo alionyesha kiwango kizuri sana. Kwa hiyo bado hajarudi, ana struggle kutafuta hiyo form. So leo baada ya kufunga goli nafikiri taratibu anaweza sasa akaanza sasa kugain momentum. Kuna muda mimi najaribu kuangalia mpira tofauti kabisa na watu wanavyoangalia. Nilikuwa namwangalia Mpanzu akiwa nje. Ujue Mpanzu ndo alikuwa star wa Simba Sports Club. Alafu amekuja Anicet Oura na Libasse Gueye, ni kama vile wamekuja kuchukua nafasi yake. Sio vizuri kwa haraka sana. Psychological mchezaji mwingine inaweza ikamuumiza sana na akaondoka kabisa, yani akaondoka kabisa kwenye ule ubora na kucheza katika kiwango kizuri. Lakini leo nilikuwa namwangalia Elie Mpanzu Kibisawala nje, alikuwa anahamasisha na yani unaona ni mtu fulani ambaye psychologically kuna kitu kipo, kuna kitu anakitafuta yani, sio vizuri.
Kuna kitu anakitaka.
Na sababu alioifanya leo mwalimu Steve Barker kuja kumuingiza na anakuja kufunga lile goli inaonyesha kabisa kwamba ameendelea kuwa mkomavu. Ameikubali ile hali ya kwamba wenzangu waliokuja ni bora, wameonyesha uwezo kuliko mimi, sipo katika kiwango kizuri, let me support them. Ameamua kuwa support them. Kwa hiyo anajaribu kuwa support kuhakikisha kwamba na wenyewe wanafanya vizuri, huku na yeye sasa akiwa anajaribu kuingia taratibu kwenye kikosi kwa ajili ya kufanya vizuri. Na kweli Pasi ya Chama kwenye nafasi anakimbia, anapokea pasi, anachagua wapi apeleke mpira kirahisi, anafunga goli. Nafikiri inaweza ikamsaidia sana kuboost morali, kurudisha kiwango, kwa sababu form ni temporary, class ni permanent. Class yake tunafahamu Elie Mpanzu Kibisawala ana kipaji kiasi gani. So binafsi kwangu mimi inaweza ikamsaidia sana, ikamboost kurudi katika kiwango kizuri zaidi.
Matukio mawili ambayo inasemekana huenda angekuwa ni pena na walinzi wa Simba Sports Club ikiwemo pia na golikipa, lakini kuna tukio lingine la Joseph Guede na mwenyewe amekwenda kugusana pia na golikipa wa Simba Sports Club. Kwako wewe zote ni penalty zile ni matukio ambayo pia yamezua sintofahamu?
Ukweli ni kwamba tukio la Khalid Aucho kwangu mimi alikuwa penalty, iko wazi kabisa. Haikuwa penalty ile ambalo Yusuf Kagoma alienda ku slide tackle. Haikuwa penalty. Haikuwa penalty. Ila tukio la Joseph Guede ni 50-50.
Kwa maana ni penalty ama wewe
Mwamuzi angeweza kutoa penalty na mwamuzi anaweza akaacha kutoa penalty. Sibula vizuri.
Umetuacha hapo kabla.
Iko hivi, narudia tena. Lile tukio ni tukio ambalo mwamuzi anaweza akatoa penalty ama mwamuzi anaweza asitoe Kivipi?
penalty.
Lile tukio Jibrila Kasali ndo alianza kudaka ule mpira, aliutema ule mpira. Mpira ulikuwa haupo kwa Abdul nani, kwa Joseph Guede, wala mpira ulikuwa haupo kwenye himaya ya nani, ya nandi, ya Jibrila Kasali tena. Wote walikwenda kucheza ule mpira. Sibula vizuri. Mimi ninapojaribu mimi huwa sijaribu kumhukumu mwamuzi kwa pressure eti kwa sababu tu ya kuwaridhisha watu fulani. Unajua kuna tabia moja ambayo ipo hivi sasa Tanzania. Nimeona kasumba ya kwamba eti kwa sababu waamuzi walihukumiwa fulani, basi na mwamuzi ikitokea kosa lolote kwa sababu kuna pressure tu kutoka nje basi ahukumiwe. No, unaangalia na mazingira ya kumhukumu mwamuzi. Ule mpira ulikuwa 50-50. Joseph Guede alikuwa anataka kwenda kucheza, Jibril Kasali mpira ulikuwa umeshamponyoka aenda kufanya nini? Kucheza. Wakati Jibril Kasali anataka kwenda kucheza, Joseph Guede akaingia, akauingilia ule mpira. Lile tukio lilivyo, akauingilia ule mpira. Wakati Jibril Kasali anataka ananyosha mkono kucheza, alivyoingia Joseph Guede akaingia na advantage ya kwamba huyu atafanya nini? Atanichezea faulo. Akaruka. Yani unajua aliingia, yani ukiangalia ile tukio unaona moja kwa moja aliingia kwa nia ya kwamba sio kwenda kucheza tu ule mpira. Alijua kabisa kwamba huyu atakuja kufanya nini? Kunichezea faulo. Akaruka moja kwa moja. Mwisho wa siku mwamuzi atahisi umefanya nini? Umemuibia. Sio vizuri. Kwa hiyo lazima awe na maamuzi mawili. Nikimpa penalti huyu naweza nikawa nimewaumiza hawa, kwa sababu ukiangalia hata contact aloenda aloenda kumgusa Jibrila Kasali, aloenda kumgusa Joseph Guede, ilikuwa sio contact kubwa kusema kwamba ajitupe kiasi kile. Mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu mimi. Sio vizuri. Kuna contact ambayo ukimsukuma mchezaji na kweli anadondoka kirahisi, lakini ile contact ni kama vile mtu umemgusa, sio vizuri, alafu akaenda akajirusha kirahisi. Kwa hiyo take advantage kwa mwamuzi ili mwamuzi aweze kufanya nini? Kuweka penalti. Kwa hiyo mwamuzi angetoa penalti, bado ilikuwa ni ngumu kuweza kumlaumu, na mwamuzi kutokutoa penalti kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu yale mazingira ya ule mpira ulikuwa ni 50-50.
Tulipata faida ya picha za marejeo. Kwako wewe ulivyotizama, ni penalty ama sio penalty?
Bado ni 50-50 kwa sababu kila nikiangalia ile tukio bado yani uone kama kulikuwa kuna contact ya kuweza moja kwa moja kumtupa kama jinsi ambavyo alivyodondoka Joseph Guede. Bado mimi sikuona kama kuna hiyo contact ya namna hiyo. Sio kila contact na sio kila contact au sio kila ukiguswa wewe kwenye penalty box basi ni penalty. Sio umeelewa vizuri? Hilo lazima tuelewane. Trust me. Na tunapomhukumu mwamuzi, narudia tena, mimi kwenye maisha yangu ninapomhukumu mwamuzi na mhukumu kwa haki binafsi, sio pressure. Sasa kama kuna mtu atakaa atasikiliza eti nimhukumu mwamuzi kwa sababu ya kumridhisha yeye au kwa sababu kuna waamuzi fulani labda walihukumiwa ili tuwaridhishe wao, hicho kitu mimi siwezi kufanya. Sibula vizuri.
Kutokana na hicho ambacho umekizungumza, nikikupa asilimia, umeridhishwa namna gani kiwango cha referee, namna ambavyo amechezesha siku ya leo?
Leo 8 ya 10.
8 ya 10.
8 ya 10. 8 ya 10. Mwamuzi hakuchezesha vibaya sana wala hakuchezesha vizuri sana kusema labda wow, what a performance. Hapana.
Ilikuwa ni kati kwa kati.
Kwa maana yako sasa umeridhishwa kwa asilimia kubwa na maamuzi yake. Makosa yaliyotokea ni ya kibinadamu.
Ni ya kawaida ambayo kiuhalisia mtu yote anaweza akafanya. Hakuna tukio kubwa la kushangaza kusema kwamba labda lilikuwa tukio labda la kutisha sijui na nini. Hakuna. Mimi binafsi sijaona. Sijaona kiukweli, lakini inawezekana labda mwamuzi akahukumiwa kwa sababu za pressure, unajua, kwa sababu hapa katikati kuna matukio mengi yametokea, watu wasitaki kubalance. Kuna tukio la Yanga kupendelewa na bodi ya ligi kuhusiana na mechi ya Tanzania Prisons kuletwa Dodoma na tukio la wale waamuzi kufungiwa. Kwa hiyo watu wasimtengenezee mwamuzi hiyo pressure kwa sababu eti kutaka kubalance, hakuna hicho kitu.
Kama umeona pia ugusanishe shoti maeneo haya.
Of course, kwa sababu naona watu wanataka kutengeneza mazingira hayo. Yaani unajua kuna mazingira hayo kwamba eti huku kubalance na nini, hapana, hakuna. Wewe kama ulibebwa na bodi ya ligi, watu walikuletea mechi karibu hapo kacheze, maisha mengine yaendelee, lakini sio kumtafutia sababu yule mwamuzi. Au kwa sababu wale waamuzi walifanya makosa wakafungiwa miezi 6 sijui na nini. Hata yule mwamuzi Hamdan Saidi kafungiwa miezi 3 kwa sababu ya pressure hiyo hiyo ya dabi. Kwamba eti kwa sababu kafungiwa miezi 6 na huyu ndo afungiwe miezi 3. Hicho kitu hakuna kubalance. Yaani kama ni haki itolewe. Na ndio maana mimi nilikataa mwamuzi Hamdan Saidi. Ilikuwa tight yengo. Ndivyo kama ilivyokuwa 50-50, ile 50-50. Mwamuzi ana uwezo wa kutoa penalty au asitoe penalty kwa sababu sio kila mguso kwenye box unaweza ukatoa penalty. Na ukiangalia Joseph Guede alivyoruka, sio kwamba alisukumwa. Sio vizuri.
Kajiongezea speed.
Yaani kajiongezea speed kana kwamba alikuwa anatake advantage, mwamuzi atatoa nini? Atatoa penalty kwa sababu ule mpira ulikuwa ni 50-50. Na hiyo ilitokea sisi Tanzania. Mimi nakumbuka nilitukanwa kwa Idi Suleiman Nado.
Kwa Nado, yes.
Idi Suleiman Nado mimi niliwaambia miaka 200 ile hawezi kukupa penalty. Ah, upewi penalty. Ile ambayo yule Nandi nani yule Agadi alimgusa hivi Idi Suleiman Nado akatake advantage.
Kipa la Morocco ile.
Upewi penalty. Hakuna penalty ya hivyo. Huwezi kupewa penalty kirahisi hivyo. Kwa hiyo mwamuzi kwangu mimi nimpe credit. Alichokiamua ni sahihi, na kama angeamua kutoa penalty pia ingekuwa ni sahihi kwa sababu ya mazingira namna ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu Joseph Guede alikuwa anataka kumuibia mwamuzi.
Here we go.
Walete kati.